Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa niaba ya wadhamini tutapata salamu za wadhamini wawili, wadhamini wakuu. Mdhamini wa kwanza ni ndugu yetu Bwana Said Nasir Nasor almaarufu Bopar, ambaye atakuja kusema hapa. Sheikh Said, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa tukiwa wazima afya kwa salama na amani. Sitaki niseme mingi leo kwa sababu maneno yote yashamalizwa katika Quran. Na mimi sitaki niseme kitu, lakini japo neno moja mawili nataka niseme. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba ruhusa yako niseme kidogo maneno mawili matatu. Jambo la kwanza, watu wa hikma hawa Quran wa tajwid, mulikuwa mnanionea kwa sababu raha kama hizi ilikuwa hamnialiki na hamniambii, na shekhe wangu pia Sheikh Kishki ilikuwa pia hunialiki, lakini sasa situsubiri kualikwa, nitakuja mwenyewe kwa sababu haya ni mambo yangu na ndio ninayoyapenda. Lakini swala kubwa ninalosema kwa ndugu zangu wafanya biashara, tuko wapi? Tunawaacha mashehe, tunaacha Quran, mashehe zetu, ndugu zetu wanapita wakidhalilika, wakiomba misaada. Hawa sio kuomba misaada, hawa ni watu wa kupewa. Sio shekhe anapita anaomba msaada wa chuo au madrasa au chochote. Hawa ni watu wa kupewa. Tusiwaacheni jamani wakadhalilika. Utasikia leo mtu kuna matatizo ya biashara, hakuna biashara. Sio kweli. Hatufanyi biashara na Mwenyezi Mungu. Tufanyeni biashara na Mwenyezi Mungu, tuwasaidieni ndugu zetu. Jitihada kubwa anazofanya kuacha usingizi wao, kuacha kila kitu chao kwa ajili ya Quran. Mimi nilikuwa najificha sana, ni mpenzi mkubwa wa Quran na ni mpenzi mkubwa sana tajwid, lakini watu hawanijui kwa sababu sipendi kujionyesha. Lakini nawaomba wafanya biashara, tuko wapi? Tunakusanya pesa mabenki, tunaweka pesa, tunawaacha Waislamu wanapata shida, tunaacha watoto mayatima. Hatuwezi tukaachia serikali peke yake jamani. Serikali na mambo mangapi? Serikali inatushughulikia sisi, hata mayatima pia serikali miachie. Sisi tuko wapi? Tunashughulika na pesa, tunajaza tu benki, akaunti na kiasi gani na kiasi gani. Tukumbuke ya rate ingelikuwa wafanya biashara wanatoa pesa zao, mali zao katika zaka na wanatoa sadaka, tusingekuwa na shida. Nasema wallahi tusingekuwa na shida. Mimi nilikuwa Pemba siku 6, nimekaa Pemba, nimefanya kazi zangu, Mungu ndiye anajua, atatupokelea inshallah kazi zetu na zaka zetu na sadaka zetu. Na hisi raha gani ya sadaka na raha gani ya zaka. Mimi ninaitoa naona raha zaidi kuliko yule ninayempa. Na vipi naona usingizini kwangu nini kinakuja, nini faida ya zaka, nini faida ya sadaka. Leo tunakaa Waislamu, basi Waislamu jina tu au wafanya biashara jina tu, tuko wapi? Hivyo mtu anashindwa, anaweka bilioni 1 benki, mwisho wa mwaka anashindwa kutoa milioni 25. Ndio utasikia hakuna biashara, au utasikia jahazi imezama, au nyumba imeungua, au kitu kimeharibika. Hatutoi zaka. Mimi namchallenge mtu yoyote atoe zaka, atoe sadaka, awe karibu na Mwenyezi Mungu, wallahi hatorudi. Mimi nimefanya kazi zangu za zaka, nasema tena Pemba, nimerudi leo ya 6, zaka niliyotoa Pemba, sadaka niliyotoa Pemba, Mwenyezi Mungu kashaleta robo kwa muda siku 6. Sasa je, Waislamu wote ingalikuwa tunatoa, tunawaacha mama zetu, tunawaacha ndugu zetu, tunawaacha mayatima wanadhiki, wakati sisi tunakusanya tu, tunakusanya tu. Mtu anajenga nyumba ghorofa 10, hata ukijenga ghorofa 20 unalala chumba kimoja. Chumba kimoja anaweka kitanda 6 kwa 6, huwezi kulalia chote. Unalala kama futi 2 au futi 3 ya kile kitanda, huwezi kukitumia chote. Hasa yote fikiria. Lakini wafanyabiashara hatupo, hatupo, hatupo.
Ni kushindana, kushindana biashara, hatujakataza tushindane. Katika Qur'ani imesema Surati Mutaffifin, wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Tushindane kwa mambo mema, sio mambo mabaya. Leo wafanya biashara wanashindana, mashehe wanatofautiana, haifai. Ikiwa tutashindana, vipi tutakwenda? Vipi tuombea viongozi wetu dua? Vipi tuombea Waislamu wenzetu dua? Na waomba wafanya biashara mujitokeze, wala mtu asinipe mimi msaada, aende mwenyewe. Utakapokwenda mwenyewe katika vijiji au kwa ndugu zako Waislamu, utahisi raha. Mimi nahisi raha gani? Leo kuna watu wana uwezo, wananipigia simu wananiambia, mimi bwana sipati usingizi. Namwambia wewe una maradhi na dawa yako ni sadaka, dawa yako ni zaka. Leo kuna watu wanatumia dawa kwamba apate kulala. Mimi nasema namshukuru Subhanahu wa Ta'ala, sikumbuka katika maisha yangu kula kidonge moja cha usingizi mpaka leo nilipo hapa miaka 58, na inshallah atajalia Mungu sitokula kidonge cha usingizi, labda nitakula kwa maradhi mengine, lakini sio kidonge cha usingizi. Kwa haya machache nawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, utanisame kwa sababu sikutaja viongozi kwanza, kwa sababu kwa ile furaha yangu kubwa Mheshimiwa Rais, hivi ninavyosema natamani kulia kwa sababu nawafikiria wafanya biashara, vipi, tuko wapi? Tuko wapi jamaa wanafanya biashara? Kwa haya machache nawashukuru sana, asanteni sana.
Kwa hakika kila zama zina Abubakar wake na Uthman ibn Affan wake, na najuta naonea huruma atakaokuja atasema nini. Tungejua Mheshimiwa Rais angesema kabla yako alafu tukafunga. Nimwombe sasa kakaangu Abdul Majid Nsekela kwa niaba ya CRDB Albaraka Banking aje aseme machache naye. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi meza kuu na waalikwa wote, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, nami kipekee niungane na waalikwa wa shughuli hii, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini vile vile kushukuru wewe kuwa nasi siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenyezi Mungu ni mtukufu. Leo hii kinasomwa kitabu chake kitukufu katika mwezi wa Ramadhani. Naamini hata sisi tuliohudhuria ni watukufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenyezi Mungu ametueleza katika surati Fatiri haya 29, anasema hakika wale wanaosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wakadumisha swala na wakatoa kwa siri na kwa dhahiri katika tulivyo waruzuku, hao utarajia biashara isiyo na hasara. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa muktadha huo, benki yetu ya CRDB haikusita kuwekeza sehemu ya sadaka yake ili kitabu hiki kitukufu kisomwe siku ya leo. Tupo tayari kuunga mkono juhudi nzuri zinazofanywa na taasisi za kidini, dini zote, ili mambo haya mazuri ya Allah Mwenyezi Mungu yaweze kutufikia sote. Nimalizie kwa kuwasihi wazazi na walezi waendelee kuwasimamia watoto wao juu ya kusoma na kuhifadhi maneno haya matukufu. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hizo ni salamu fupi lakini zenye ujumbe mzito kutoka kwa ndugu yetu ambaye kama alivyoeleza CRDB hawajawahi kuwa nyuma katika mambo ya kheri.
Kila kwenye jambo jema liwe la kiroho au la kijamii, basi utamwona CRDB ni mstari wa mbele. Lakini pia ni washauri ndugu zetu, kuna watu wana uwezo wa kwenda hija, lakini pengine uwezo wanao lakini wa kujipanga kidogo. CRDB wamekuja na suluhisho la jambo hili kupitia kwa wataalamu wa kidini na wanabodi yenye wanazuoni wazito kina Sheikh Isa Uthman ndani yake na wengine. Wamerahisisha safari ya hija kwa mwenye nia na kwa mwenye uwezo wa kidogo kidogo wa kuungaunga. Nendeni CRDB, timiza ndoto yako ya ibada ya hija na CRDB atakuwa mshirika wako. Na wapo hapa kwa yule ambaye anataka kufungua account, masharti ni mepesi sana. Tuwaunge mkono ndugu zetu hawa, kuna fursa nyingi sana.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.